Narok oye! Narok oye! Narok oye! Narok oye! Narok oye! Narok oye! Narok hamjambo? Hamjambo tena. Watu ya Narok, tumekuja hapa kusikiza ground, si ndio? Narok, tumekuja kusikiza ground. Hapa Narok mnasemaje? At Narok mnasemaje? At Narok mnasemaje? Harambee! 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 Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, wewe Zakayo. Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Haya. Haya, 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 haya. Watu ya Narok. Narok hoi! Narok hoi! Tumefika hapa na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, JB Muturi, Ole Kamwaro, Ole Seki. Narok mko? Muko tayari? Tumekuja kusikiza ground. Tumekuja kusikiza nini? Ground ya Narok inasemaje? Narok mnasemaje? Narok mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, mwizi ya mashamba ya Masai. Harambee! Kasongo ni mwizi, si mwizi? Nani ameiba mashamba ya Masai? Nani ameiba mashamba ya Masai? Nani ameua Gen Z? Nani amepora Kenya? Kasongo aende asiende? Kasongo atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Watu ya Narok, sisi tumetembea Kenya. Tumekuwa Ukambani wanasema one term. Tumekuwa Mombasa wanasema one term. Tumekuwa Meru wanasema, tumekuwa Kisii wanasema, tumekuwa Kakamega wanasema. Je, Narok mnasemaje? Mnasemaje? Unajua nyinyi watu ya Narok, mimi naheshimu nyinyi. Kumbe mlikuwa mnajua hii Kasongo. Kumbe mlijua ni mwizi wa mashamba. Mimi sikuwa namjua. Mimi sikuwa namjua. Nilikuwa nafikiria ameokoka. Kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Sasa nimekuja na yo viongozi tusaidiane kufukuza Kasongo. Tusaidiane. Tusaidiane. Muko tayari? Muko tayari? Mnajua chama ya Riggy G inaitwaje? Inaitwaje? Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP. DCP. Sasa watu wangu nataka tusikizane. Si ndio? Mimi naona hatari hapa Narok. Si ndio? Naona hatari hapa Narok. Si ndio? Tukianzia hapa Narok, huyu Kasongo asipofukuzwa ataiba mashamba yenu yote. Kweli ama uongo? Pale Holding Ground, pahali ilikuwa ya kuweka ng'ombe ya Masai, eka 100,000 Kasongo amechukua. Ni mwizi si mwizi? Pale Mau Forest ametoa title deed, lakini hatujui ni eka ngapi. Tumepata habari amekata hiyo shamba nusu, nusu ya Mau amechukua, ingine anatuletea.
Wewe Kasongo, tunakuambia hiyo title deed ya Mau Forest ulete hapa Wamasai waione. Tumekubaliana? Shamba ya sheep and goats Kasongo amechukua, si ndio? Shamba ya AFTC Kasongo amefanya nini? Tukifika pale watu ya Olkuto wametolewa kwa mashamba yao bila mpaka kujulikana pahali iko, si ndio? Tukitoka hapo, makosa ya Kasongo ni mingi. Nisome yote? Nisome nisisome? Nisome nisisome? Pale Masai Mara ameshikana na governor, wameimba shamba 4000 acres, si ndio? Si ndio? Sasa mimi watu ya Maa nataka tukubaliane, si ndio? Chama ya DCP, katibu mkuu tumeweka Orpuyo Kamwaro asimamie nyinyi, si ndio? Si ndio? Mimi nataka tukubaliane. Mnataka tuunde serikali pamoja? Tuunde serikali pamoja. Mimi ningeomba watu ya Narok ndio turudishe mashamba yenu. Nataka munipatie wanaume kamili kama mimi. Mtanipatia? Mtanipatia? Huyu Ole Kamwaro ndio alirudisha shamba ya Mau, si ndio? Lakini last time hakupata kwa sababu hakukuwa na kura ya jamii yangu, si ndio? Sasa mimi nataka tukubaliane, munitafutie mjumbe hapa ambaye tutaungana, mwanaume kamili ambaye hawezi ogopa Kasongo, ambaye ni mwanaume, ndio tusaidiane kurudisha mashamba ya Masai. Harambee! Ole Kamwaro anatosha hatoshi? Unajua kuna yule mama alichaguliwa hapa, si ndio? Alipitishwa na kura ya watu ya Mlima Kenya. Amefika pale bunge amesaliti watu ya jamii ya Mlima Kenya. Huyu mama aende asiende? Aende asiende? Sasa mimi ningetaka kuomba watu ya Maa, kura zile mlipatia Kamwaro muweke ikue imara. Ile ya watu yangu walipigia mama, nitatoa nilete kwa Kamwaro akuwe mjumbe ya Narok North. Harambee! Harambee! Nyinyi watu ya Narok mumeenda hasara kubwa kwa sababu mlikosa governor anajua nini anafanya, si ndio? Mnajua huyu kiongozi anaitwa Ole Kenta, mnamjua? Ni shupavu si shupavu? Ni mwanaume kamili si mwanaume kamili? Ile hasara watu ya Narok mumeenda ni kukosa mwanaume anaweza pigania haki yenu. Mimi nataka mkikubali huyu Ole Kenta tumsaidie akuwe gavana, akuje tusaidiane kurudisha mashamba ya Masai. Harambee! Harambee! Kenta anatosha hatoshi? Kwa sababu huyu Kenta hawezi tishwa na Kasongo. Na huyu Kenta na Ole Kamwaro tukishikana na yeye na huyu kiongozi Kalonzo na Wamalwa, mashamba ya Wamasai hapa Narok Kasongo ameiba, tutarudisha hiyo mashamba. Tumekubaliana? Andũ a nyũmba mwĩ gũkũ? Mwĩ gũkũ? Andũ a nyũmba mwĩ gũkũ? Mwĩ gũkũ? Mũtumia ũcio nĩwe wendirie rũrĩrĩ, nĩguo? Ainũke kana ndakainũke? Ainũke kana ndakainũke? Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, nĩ mũkũndeithia mũtumia ũcio wa kũnyarira rũrĩrĩ ainũke? Andũ a nyũmba itũ, ndamũria tũrĩ na gĩtĩo, nĩ mũkũnyitĩrĩra Ole Kamwaro tũteithanie nake? Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra? Ole Kenta nĩ mũthoni witũ, nĩguo? Ni shemeji si shemeji? Hai mashemeji, mashemeji hai, mashemeji hai, mashemeji wapendane wasipendane, mashemeji watembee pamoja wasitembee, mashemeji waongee wasiongee, mashemeji watafute serikali pamoja wasitafute. Ndio niite kiongozi wetu Kalonzo Musyoka. Mimi nimekuja hapa, nimetumwa na watu ya Mlima Kenya kutafuta urafiki na mashemeji yetu wa Maa. Mumekubali watu ya Maa tukae pamoja? Watu ya Maa mumekubali tupendane, tuoane? Mtaoa wasichana wangu, mtaleta ng'ombe, muko na ng'ombe za kuletea mimi?
Wangapi wanasema tuoe wasichana wa Kikuyu? Harambee! Harambee! Mungetaka tumsikize kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka. Anatosha hatoshi? Asikizwe asisikizwe? Kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka.
Kaji, kweli leo ni leo, asemaye kesho. Nimetoka huko Nairobi kwa Kameme, wangapi wanasikia? Nasikia wakati umefika kutoka kwake, sababu wa watoto wa Kenya. Wangapi wanasema watoto wetu wakiuawa kiovyo? Hata nimewacha Martha Karua apitie kwa mahakama kwa sababu alichukua watoto. Faith Odhiambo. Chama cha wanasheria Kenya kimesimama imara kutetea haki za wananchi wa Kenya za kikatiba. Katiba inakupa uhuru. Yale pengine Ruto hakutambua ni kwamba ile katiba kiholela vile walifunga juzi, wakaweka ngiza, wakaanza kupora. Wale walipora mali ya watu wa Nairobi na Kenya hii. Kwa hivyo ni nchi ambayo inataka Eugene Wamalwa ni wakili, musiwe na uoga. Watu juzi na gavana Ole Kenta. Ole Kenta kura zake ziliibiwa mchana na zingine zilikuwa zikihesabiwa, kura za magavana za Ole Kenta zilienda kuhesabiwa kule Nairobi, kuonyesha ulikuwa wizi. Na kwa hivyo tunamuuliza huyu ndugu yetu Ole Kenta atoke, tuungane, tupeleke Kasongo nyumbani. Wangapi wanasema akuje? Kwa hivyo tuko imara, tunataka tuhakikishieni umoja wetu. Tulikuwa hata tuwe hapa, kuna jamaa moja hapa rafiki yangu ambaye atapeana salamu za ndugu yetu Matiang'i, alikuwa hawe hapa vile vile. Tunaunga kikundi kimoja ambacho wizi wa kura Kenya ulikwisha na mambo ya Kasongo, ama sivyo? Kwa hivyo, kwa sababu ya wakati, tunafurahi. Wangapi wanafurahi kutuona? Wangapi wanasema Ruto one term? Sema Ruto one term. Hey, ni kweli hiyo, hakuna mchezo. Afadhali sisi tunasema one term, Wakenya wanataka half term. Afadhali sisi tunasema one term, Wakenya wanasema half. Kwa hivyo yeye anapaswa basi, tunasema hatutakubali vijana kuuawa, wale ambao wameshikwa juzi, wameshikwa kila mahali. Usiseme ati mtu anasema kule, anasema watu wametoka sijui Murang'a, wametoka Nyeri, walitoka Kenya kila mahali. Hapa Narok si mlikuwa na maandamano? Wangapi wanasema mlikuwa na maandamano hapa Narok? Narok sio Nyeri, Narok ni Kenya.
Walifanya maandamano kaunti karibu 30, na hata wale wengine pengine walikuwa hawajapata habari. Kwa hivyo watu wanasema mauaji yakome, mauaji ya watoto yakome. Wangapi wanasema hivyo? Wangapi wanasema wale wameshikwa kiholela, ijapokuwa wale maguni ya Sakaja Nairobi na Ruto, wale wengine waachiliwe? Wangapi wanasema hivyo? Wangapi wanakubaliana wenye kuharibu mali ya watu wa Nairobi na kwingineko sio watoto wa Gen Z, ni maguni ya Ruto? Wangapi wanakubali hiyo? Kwa hivyo sisi tuko imara, hatutarudi nyuma, hatubanduki. Nchi imeongea. Chama sema, nikisema Wiper nipe komboa Kenya. Wiper. Kumbe mnajua Wiper. Wangapi tayari kukomboa Kenya? Wangapi wako kwa namna hiyo? Kwa hivyo tuko sawa, tuko DCP, tuko DAP. Na kwa hivyo ngoja nimpatie ndugu yangu Eugene Wamalwa.
Narok oye! Hebu ni tusalimiane kwa mikono kidogo. Narok oye!